Alionao hawezi kukuambia, hana uhakika. Kwa nini? Anapoona magumu haelewi yako kwa sababu gani. Anapoyaona mazuri hajui yako kwa sababu gani. Majira hayajui, haelewi chochote. Yeye anasubiri tu fulani aje akamwambie kwa kumtabiria, hilo atalishika. Hivi mnaweza mkaelewa kanisa limepotea kwa namna gani? Unataka mimi nikutabirie habari za maisha yako ya kesho na mume utakayeolewa naye, alafu unasema umeokoka, unasema unamwamini Mungu. Unamwamini kwa kitu gani? Unasema umemkabidhi maisha yako akufikishe mbinguni. Kama hapa duniani hapa sijamwamini kwamba naweza akanipa ukweli juu ya maisha yangu, huko mbinguni namwaminije mimi kwamba atanipeleka? Kama sio uongo. Hakuna uhakika wa wokovu. Watu hawana uhakika, na yote kwa sababu hakuna kumbukumbu. Vile vitabu vitano vya mwanzo ndio vimebeba historia ya maisha yetu sisi ya wokovu, kuanzia mwanzo mpaka kumbukumbu. Hivyo vitabu lazima viandikwe ndani ya kibao cha moyo mtu. Kifika kwenye kitabu cha kumbukumbu, lazima kumbukumbu ya Mungu ikae ndani yako, neno la Mungu likae ndani yako, ili sasa ndio useme nisikutende dhambi, kwa sababu lisipokuwepo dhambi utatenda, na dhambi watu wanatenda, wanaishi kwa sababu halipo ndani ya mioyo. Sasa hawa watu waliagizwa hivi, nisome ndio nianze kueleza. Kwenye hiyo nchi walioambiwa waende, wataishi hapo katika hizo siku walizopewa, lakini ashawaambia nawapeleka, nimewapa mtamiliki ABCD, lakini kuna kazi walitakiwa wao waifanye ndipo waweze kumiliki. Kazi yenyewe ndio anawaambia namba 2, vunjeni kabisa, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia. Kipengele hichi watu wengi tunakisomaga, lakini tunabaki na lile eneo la vunjeni. Unavunja nini? Hapo ndo hatujui. Hapa anawaambia vunjeni kabisa mahali pote. Kulikuwa na watu wanakaa huko kabla Mungu hajawapa. Waliokuwa wanakaa huko ni Wakanaani, wale uko familia ya yule mtoto alimchungulia babake Ham, ndio walikuwa wanakaa kule, wakawa wanaabudu miungu na kadhalika. Ndio Mungu akawanyang'anya hiyo nchi, ndio akapeana huko. Sasa hao wanaambiwa waondoe vile vitu ambavyo wale walikuwa wanavitumikia, maana zile ni roho na zilikuwa zinatenda kazi, zinabeba uhai. Sasa wanaambiwa vunjeni hapo mahali, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayo ya miliki. Vunjeni hapo mahali, kwa maana Yesu aliposema imekwisha, ukurasa wangu ndio unafunguliwa. Nini natakiwa kufanya? Nimekuwa naishi katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu huu wa damu na nyama, lakini kutumikishwa kwangu na kuishi kwenye dhambi wakati sijaokoka, nilikuwa naishi katika ulimwengu wa roho wa shetani na sio ulimwengu wa roho wa Mungu. Watu wengi wanadanganywa kwamba kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, tukifa tunaenda mbinguni. Watu wanaambiwa hivi, Wachana na mambo ya kuokoka. Watu wakifa wanaenda mbinguni. Sio sisi ni watu wa Mungu. Alituleta, atatuchukua. Lakini kuishi kwangu hapa, nimekuwa naishi nikiwa natawaliwa na mamlaka. Mamlaka ambayo ni ya shetani. Na hiyo mamlaka haionekani kwa macho ya damu na nyama. Sio ni mtu useme utamuona. Sasa Yesu aliposema imekwisha, manake ni kwamba hicho kilichomalizika hicho yeye alichofanya kamalizika. Si ndio jana tuliona amenihamisha, ameniokoa, amenihamisha, ameniingiza. Imeisha kwangu katika ufalme huu wa giza, ameniingiza katika ufalme wake ili kuweza kuwa na mamlaka ya kuvunja kila eneo ambalo lilikuwa ni sehemu ya kunitumikisha mimi. Hatuzungumze habari ya dhambi hapa. Kisha okoka, ulipookoka ulisamehewa dhambi zako zote, ila kuna mamlaka. Kuna mamlaka. Ziko mamlaka zinazotenda kazi na zimegawanywa kwa namna fulani. Sitasema hapa, muda utatosha. Wale darasani ndio wanafahamu. Kuna mamlaka, falme na mamlaka. Falme na mamlaka huwa haishughuliki na mtu, inashughulika na eneo na mamlaka. Kama jinsi ilivyo kulivyo na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kuna mamlaka katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa mamlaka ya ulimwengu wa roho kama ni kwa shetani, ndio inaweza kabeba mamlaka ya ulimwengu wa damu na nyama. Wala washughuliki na mtu. Ila mimi sasa ninapokuwa kwenye himaya ya mamlaka hiyo ya ulimwengu wa damu na nyama, nakuwa niko chini sasa ya kushikilio wa mamlaka hiyo na falme ya adui shetani. Sio kama kuna mtu ananielewa vizuri ya ufalme wa shetani. Sasa Mungu angewaambia tu nishawapa pale, mimi nishafagia, nishatoa ile mamlaka. Lakini mamlaka, Yesu aliposema nimepewa kwenye Mathayo 28, nimepewa mamlaka yote mbinguni, duniani na hata kuzimu, na watumwa nendeni. Hiyo mamlaka aliyopewa ndio hiyo sasa inatakiwa ikae ndani yangu. Kikaa ndani yangu ndipo mimi niweze kuwa juu ya ile mamlaka ya ulimwengu wa damu na nyama inayotawaliwa na mamlaka ya ulimwengu wa roho ya ufalme wa shetani. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Mimi sijui kama kuna mtu mwingine ananielewa. Mimi ninapookolewa, Yesu akasema imekwisha, na mimi nikakaa kwenye hiyo nafasi sawa sawa na Wakolosai 1:13 na Waefeso 2:5. Sio mimi, pamoja na kwamba ndiyo mimi, sio mimi nitavunja hiyo mahali. Ndio maana nikasema habari ya falme na mamlaka, kwa sababu sio habari za kuvunja mtu, sio habari za kukemea pepo aliyoko ndani ya mtu, ni habari za kuzuia, sio kuzuia, kusimamisha nguvu ya kiutendaji inayotenda kazi katika mamlaka ya ulimwengu wa damu na nyama, ikiwa chini ya usimamizi wa mamlaka ya rohoni katika ufalme wa shetani. Leo kanisa linakimbia kila mahali likitafuta kitu ambacho hatukustahili kutafuta, kwa sababu ile mamlaka inayotenda kazi katika ulimwengu wa damu na nyama bado imewakamata na imewamiliki.
Na hiyo mamlaka inayotenda kazi katika ulimwengu wa damu na nyama inamilikiwa na mamlaka ya ulimwengu wa giza. Mimi niko katika ulimwengu wa damu na nyama na nimepoteza uwezo wa kuweza kuidhibiti mamlaka ya ulimwengu wa damu na nyama. Shetani aliyafanya hayo akijua ndiyo njia pia. Sasa nishawapaga njia nyingine, niliwaambia kitu gani kinafanyikaga. Akijua pia atawakamata wengi kanisa, na watakaa chini ya himaya yake bila wao kujitambua, lakini wakisema wameokoka. Kanisa lazima tunafahamu ya kwamba wokovu sio dini. Wokovu sio kitu tu kilitungwa kule mbinguni sababu ya kuja kuwafanya wanadamu angalau wapate afueni. Hapana. Wokovu ulisimamishwa na nguvu yote ya mamlaka ya kimbingu ya ufalme wa Mungu ili kumfanya mtu anayepokea Kristo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake awe juu ya mamlaka inayotawala katika ulimwengu wa damu na nyama, kwa sababu mamlaka zote zinazotawala chini ya duniani ya jua zinamilikiwa na ufalme wa Shetani. Na kama mimi niliokoka sijaweza kutoka hapo ndani, niko chini ya mamlaka, niko chini ya himaya ya milki ya Shetani. Hata kama humuoni pepo, hata kama hubingirii, hata kama huoni yale ambayo unafikiria kwamba ungeweza kuyaona, lakini niko chini ya mamlaka hiyo. Na ndio maana kama kanisa bado haliwezi kuishi kwenye ule upenyo ambaye kanisa linatakiwa kuishi. Sisemi habari ya upenyo wa pesa, sisemi habari ya upenyo wa utajiri. Nazungumza habari ya upenyo ambao mtu aliyeokoka ataishi akiwa na mamlaka ya kumiliki kama ilivyokuwa bustani ya Eden kabla ya anguko. Na hiyo ndiyo maana ya wokovu. Kama ulifundishwa wokovu wa aina nyingine, niko hapa kukuambia umedanganyika. Mungu alipotengeneza mpango wa wokovu, kusinge kuwepo na mpango wa wokovu kama hakukuwepo na anguko. Kwa wokovu sio kitu kilikuja tu just from nowhere, kwamba Mungu aliwaza akafikiri. Ni kwa sababu anguko lilisababisha sehemu, kwa maana ulimwengu huu, himaya hii ambaye Mungu aliiandaa kwa ajili yetu, ikiwa imebebwa na utukufu wa Mungu, ikiwa inamilikiwa na mamlaka ya ufalme wa Mungu, tayari baada ya anguko iliingia kwenye mikono ya Shetani. Kwa hiyo ndio maana nasema mamlaka zote, kwa sababu Shetani alichukua mamlaka pale bustani ya Eden. Na mimi kama mtu niliyeokoka, urejesho uliofanywa wa wokovu ni wa kunirudisha kabla ya anguko. Kama siwezi kuishi na ile mamlaka ambaye Adamu alipewa kabla ya anguko, nikautafute wokovu huo na usema habari zake. Ndio maana nasema Yesu alisema imekwisha, lakini ni chapter mpya iliyofunguliwa kwangu mimi. Israeli wakaambiwa, mkifika, mimi nimeshawapa, lakini mkifika vunjeni. Nini kilichokuwa kinazungumzwa pale? Sio kila siku, sijasema tusiombe, shetani tunamkanyangaga, lakini isiwe sehemu ya maisha yako. Ikiwa ni sehemu ya maisha yako, unaishi kwenye anguko, hauko kwenye ile bustani ya Edeni. Maana Mungu hana nafasi. Mungu hakuwa na nafasi na Adamu baada ya anguko kwenye ile bustani. Alikuwa na nafasi na Adamu. Ndio maana alikuwa anakuja wanazungumza, alikuwa anakuja wanakaa pamoja. Na hiyo ndio inayoleta shida leo kwenye kanisa. Watu hawawezi kuingia rohoni, watu hawawezi kuingia kwenye ibada katika roho na kweli, watu hawawezi kukaa katika ulimwengu wa Hali wameokoka. Na hiyo ndio inayopelekea kuleta urahisi na wepesi wa mapepo sisi kuwa avenue zao, barabara zao. Niliwafundisha siku moja darasani hapa, nikasema mapepo yamekuwa ni rahisi kuingia kwa watu waliookoka. Akitaka kwenda mahali kufanya biashara zake, anakaa roundabout, anaangalia gari gani nzuri atapanda. Akiona gari zako ni nzuri, anakuja anakusimamisha, na wewe unasimama, anaingia, kwambia nipeleke nikafanye zinaa. Unaenda kufanya zinaa. Anaingia, nipeleke nataka kwenda kuiba. Unaiba. Nipeleke mimi nataka kusengenya. Tena uendesha haraka, nimechelewa. Wenzangu wako kwenye kikao. Utakimbiza hiyo gari, utafikiri unafukuzwa. Unakimbilia mahali kwenda kwenye anguko lako. Unafika mahali unakuta watu wanazungumza. Hey, jamani mwasema habari ya nini? Na ni ya nani? Si fulani. Kwani wewe hujui? Hivyo hivyo unaingia. Kimaliza biashara nakwambia nirudishe. Ndivyo tunavyoendeshwa. Kwa nini? Kwa sababu tunamilikiwa na hiyo mamlaka yake. Anatutumikisha anavyotaka. Lakini inapofika mahali ukawa uko chini ya hii mamlaka ya Mungu, hawezi. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Hawezi. Manake hapo ndipo mahali Roho wa Mungu hufanyia kazi zake. Na pepo hawezi kukaa ofisi moja na shetani. Pepo hawezi kukaa ofisi moja na Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu mimi kibao cha moyo wangu ndio ofisi yake, hilo deski la pepo linapatikana wapi humo ndani? Mpaka asubuhi unakuwa wewe ni mwekundu, kifika mchana ushageuka, kifika jioni ushakuwa mweusi, ukiamka tena kesho asubuhi mweupe. Inakuwaje? Ni kwa sababu mamlaka ile ya ulimwengu wa rohoni tusioiona kwa macho ya damu na nyama, kwa sababu twatembea kwa mamlaka ya ulimwengu wa damu na nyama ambaye inatufariji ya kwamba tuko salama. Ninakwambia kwa siku zimeshapungua, sisemi 7 tena. Hii ni siku ya 3. Tumebakiza siku 4. Haya, kama ulikuwa hujajipanga, jipange. Una siku 4, una siku 3 na nusu. Jumamosi sisi tunaserebuka na graduation hapa. Tuna siku 3 na nusu. Jipange sawa sawa. Usitoke hapa ukawa gari la kubeba mapepo huko. Usiondoke. Usiondoke hapa ukawa gari la kubeba mapepo. Hakikisha unapoondoka mahali hapa, moyo wako uwe ni ofisi ya Roho Mtakatifu. Anakaa hapo, anafanya kazi zake. Akitaka kuandika habari za mtu fulani, atakaa hapo, ataandika, atakueleza habari, atasema na wewe, atakufunulia, atakuagiza, atakueleza, mtapiga story. Kuna wakati anaongea habari tu za kawaida, anakujulisha na kupasha habari za mambo. Kuna wakati namsikia ananipasha habari, sizielewi wala sielewi maana yake ni nini. Baada ya miaka miwili mitatu minne, nakuja inatokea, ananikumbusha, naambia siku fulani nilikwambia hivi na hivi, ndio hii. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni himaya yake. Wewe katika ulimwengu huo wa kwake yeye wa rohoni, uko huko unahesabika, kumbukumbu yako iko huko. Tusidanganyane jamani, jamani, tusidanganyane, tusidanganyane, tusidanganyane. Nasema kwa sababu nilishadanganywa na mimi, lakini nilimpata huyo Yesu na akakaa na akatulia, nikasema aondoke tena. Ni mimi nikamtengenezea mazingira ya kutokuondoka. Nikasema I can't afford kukaa bila wewe. Baada ya kuonja makazi yake ndani.
Yalivyo. Nikasema siwezi. Na wewe wachana, nafundishaga darasani nawaambia kila mtu aliyeokoka ana maswali. Hata wewe umekaa hapo una maswali. Una maswali juu ya wokovu, na maswali juu ya sijui nini nini nini. Yesu ni jawabu letu. Sasa tuna nani kama tuna maswali? Sina maana hayupo. Ni mtu wa anakuja, nishamkorofisha ameenda. Nabaki na maswali na maswali na maswali. Kanisa linaishi kwenye maswali. Ndio maana linazunguka kila itwapo leo kutafuta majibu. Lakini majibu unayo wewe. Kile kichaka tunachosema nilichukua mimi mwenyewe kujenga kwa ajili ya kuhifadhi vitu vya shetani. Shetani alipoanza ku accumulate, kuweka vitu vyake ndani yangu, akavuruga system, akaharibu system ya ndani yangu. Nilikuwa nasikia habari za amani, amani ya Kristo. Nilikuwa sizijui, japo nilifikiri nazijua, lakini nimekuja kuelewa amani ya Kristo ni kitu gani. Amani ya Kristo inakaa ndani ya kibao cha Mungu. Na Mungu akaniambia kwamba moyo wa mwanadamu ni kichaka, kinaficha vitu vingi ambavyo yeye mwenyewe havioni, havijui kwamba vimefichwa huko, kwa sababu wakati wa kutengeneza kichaka, nikimaliza kutengeneza, mwekaji wa vitu ni yeye shetani. Anapoingiza vitu vyake ndani yangu, mimi nitakutana na hali, yani nitakutana na mabadiliko ya hali yangu, ndio nitakutana nayo, lakini sitajua nini kimefanyika. Hakuna mtu anayeishi kwenye dhambi. Sio kwamba hatujui, tunajua na wanaishi. Hakuna mtu angeishi kwenye dhambi kama angeijua dhambi. Tunajua kuna dhambi, lakini hatuijui hiyo dhambi. Kama tungeijua, kila mmoja angekuwa macho. Kuijua dhambi, niseme namjua Enoch, kwa hiyo nikimuona nitamjua. Sasa kuijua dhambi ni kuijua inavyofanana na inavyofanya kazi, ili yale mabadiliko nitakaoanza kuyaona kwangu yanipe kutambua ni sura gani hii na ni kitu gani hiki. Hii historia ya kila siku, shetani alikuja akaenda akarudi akafanya tu akapanda akarudi akaniangusha, alafu ikaenda ikarudi. Si yule mchungaji yeye nilikuwa na shida, nikaenda akaniambia ananifanyia deliverance, mwisho akaniambia sijui ni nini, sijui akaniambiaje, mwisho wa kusha ikawa hivi na mimba di. Hayo mambo yasingekuwepo. Sasa mimi natamani ukitoka hapa uijue sura ya dhambi. Usiijue dhambi kwa sababu inaitwa dhambi. Uijue sura yake. Utakapokutana nayo utajua huyu ni nani. Na hiyo ndiyo ambayo kanisa linatakiwa kuishi na hiyo. Na uweze kuijua hiyo dhambi, maana yule akaaye ndani yangu ndiye atakayenifunulia hayo. Sasa inapofika mahali sifahamu, sielewi, mpaka nitumbukie, kuna shida. Nasema haya kwa sababu mimi nishatumbukia sana sana sana, lakini siku nilitia moyo wangu fahamu, sidhani kama nilishawahi tena kutumbukia. Sijawahi. Sio kwamba dhambi hainisogelee, zinanisogelea, lakini nimezijua sura zake, na inanipa kuwa alert. Ni heri nisubiri kuliko kukimbilia. Na watu wengi waliokoka wanakamatiwa hapo, kwa sababu kila kitu wao wanajua ni Mungu.
Ndio nimekuambia ya kwamba katika ufalme wa damu na nyama, ufalme wote, hii mamlaka iko chini ya utawala wa shetani. Na mimi kuna jinsi natakiwa niwe, tutafika tu hapo ili niweze sasa kutokuwepo kwenye mamlaka hiyo. Sisi kama kanisa tumewekwa tukae juu. Waefeso amesema mahali pa utukufu anapokaa Kristo. Kuna mbingu ya kwanza sisi twaishi, kuna mbingu ya pili anakaa mkuu wa giza, mkuu wa anga. Kuna mbingu ya tatu ndio mamlaka ya Mungu, naye alituokoa akatuhamisha. Wewe unafikiri kuhamishwa tulihamishwaje? Jana mtumishi alitufundisha akasema inaenda vertical sio horizontal. Alituhamisha akatuvusha kwenye ile mamlaka ya mbingu ya pili, akatuingiza kwenye mamlaka ya mbingu ya tatu. Kwa maana mimi niliokoka ninaishi kwenye mamlaka ya mbingu ya tatu. Na kama haujafika hapo, ikifika Jumapili hapa, hakikisha Mungu amekusaidia ukafika hapo, uanze safari mpya ya wokovu. Tulivushwa hapo mahali bado kanisa linang'ang'ania kuleta udhihirisho ya kwamba iko mamlaka ya shetani inayotenda kazi bado kushikilia kanisa la Kristo. Tumevushwa. Natamani ningekuwa na ubao. Kesho Nehemia niwekeeni ubao. Tumevushwa kutoka kwenye mamlaka hii tuliyopewa kuishi. Hii mamlaka ya ulimwengu tulipewa kuishi kwa sababu ya mwili. Mwili kazi yake ndio ilipewa kuishi hapa, na ilipewa kuishi hapa kwa sababu ndio tulitengenezewa iwe makao yetu. Lakini makao ya nani? Alitufundisha mtumishi ya kwamba kuna marehemu, sijui kuna marehemu na mwili. Huyo mtu mwenyewe yuko wapi? Sasa mwili huu ndio unaombeba huyo mtu, na ulimwengu huu ulitengenezwa kwa ajili ya mwili ukae, ukimbeba huyo mtu akifurahia uumbaji wa Mungu aliyomkusudia kuufurahia. Lakini akiufurahiaje? Kwa njia ya mwili. Sasa inapofika mahali huyu mtu huyu hana uwezo wa kufurahia kile ambacho Mungu alimweka kukaa hapa, iko mamlaka ya shetani iko kazini juu ya huyo mtu. Kwa maana katika wokovu, mimi sizungumzii kufurahia wokovu ukaimbe na kurukaruka. Mimi naimba, mimi nachezaga sana. Sasa hivi ni kwa sababu sauti yangu shetani ataiachia tu. Naimba, nacheza na kuwa wazimu. Na niliwafundisha na wanafunzi, lazima uwe mwenda wazimu. Kwa nini lazima uwe mwenda wazimu? Kwa sababu mwenda wazimu akitembea bila nguo yeye anaona ndio sawa. Na wewe ambaye huna wazimu ukitembea bila nguo unaona una shida. Sasa mimi ni wazimu kwa Bwana, niko kama nilivyo, alivyoniumba mbele yake. Najiachia kwa sababu najua najiachia kwa nani. Lakini mtu hawezi kujiachia kwa muumba wake kwa sababu anaangalia watanionaje, watasemaje, tena watasema askofu anacheza. Nacheza. Daudi alicheza, namchezea Bwana. Huwezi kufikia hatua hiyo. Utakuwa na jambo la kuangalia. Fulani alituambia, alitufundisha jana, unafungua macho kama washaamka kama bado. Fulani unacheza, na mimi ngoja ni. Kwa nini usije kabla hujaitwa? Kwa nini usije kabla hujaona mtu mwingine? Kwa nini usitoke mwenyewe? Hapo ndipo penye shida. Na hiyo ndio inaonyesha dalili kuna ufalme bado umemiliki kunizuilia. Ndio maana nikasema inabidi uwe wazimu.
Mwendo wazimu, nyinyi mtakaa mmekaa na ustaarabu na soda zenu mwanywa hapo. Hahitaji hata kuuliza, atakuja achukue. Anaona watu hapo, yeye haoni watu. Aliona anachotaka na amechukua ameenda. Utamfukuza? Utamuogopa? Kuna mtu anaelewa nasema nini? Sasa watu wanaishi wokovu wa ustaarabu, ustaarabu wa mwilini, lakini mwili ni sanduku linambeba Helena anayetakiwa kumtukuza Mungu wake. Anamtukuzia wapi? Sio hapa duniani, katika mbingu ya tatu. Kwa hiyo lazima wakati wa sifa nipae lazima nafsi yangu iwasili kwenye mbingu ya tatu, sifa ikiwa inaendelea. Lazima nafsi yangu iwasili kwenye mbingu ya tatu, ibada ikiwa inaendelea. Kama nafsi haiwezi kuwasili huko, ina maana anga la pili, mkuu wa anga bado amekushikilia, haujakuwa na uwezo wa kupenya hapo. Lakini Bwana alituokoa akatuhamisha. Prosesi za kuhamishwa ni za kuvushwa kutoka kwenye mamlaka aliyotupa sisi kuishi, na ile mamlaka ituzuiliayo kutuingiza kwenye mamlaka ambayo ndio himaya yetu, ambaye ni mbinguni, ili tuweze sasa kuwa na ukaribu na yeye, kama ilivyokuwa wakati wa Adamu na Mungu. Mungu anashuka na kuja kuongea na Adamu. Nani alimzuia Mungu? Hakuna. Na ni nani anazuia sasa nisifike mbingu ya tatu? Nani anakuwa ananizuia? Nani anakuzuia? Ni mamlaka. Hawa taifa la Israeli waliambiwa, vunjeni, mkifika hiyo nchi nimewapa ni ya kwenu, muimiliki, lakini kuna kazi lazima ifanyike. Na hiyo kazi kufanyika haifanyiki isipokuwa kwa ufahamu. Kwa ufahamu. Kile walichoambiwa kufanya, kile walichoambiwa kufanya ni kuvunja mahali pote walipokuwa wanatumikia miungu wale watu. Kwa manake kila kitu kilichokuwa kinaendeshwa chini ya mamlaka ya shetani katika nchi hiyo kinatakiwa kisionekane tena. Kwa maana mamlaka ya shetani isitishwe uweza wake wa kiutendaji. Na mamlaka ya shetani kusitishwa uwezo wa kiutendaji inahitaji mamlaka ya Mungu. Na mamlaka ya Mungu ili iweze kufanya hayo inahitaji mtu. Na mtu ni mimi na wewe uliokoka. Sasa kama hatuwezi kuyafanya hayo na mamlaka ya shetani bado inaendelea kufanya kazi yake, ni ngumu, ni ngumu. Ndio maana mioyo ya watu imekuwa ni vichaka vya kuhifadhi vitu vya shetani bila kufahamu. Mamlaka ya shetani ikishafikishiwa ukomo wake, mimi nikisema ni ngumu namaanisha ni ngumu. Hata kama utaingia, yani kuna wakati siku nilikuwa naendesha gari nika zebra crossing, nikapita, nilikuwa speed, nika siwezi kusimama maana nimeangalia nyuma na mtu wa nyuma anakuja speed, nikapita, nilisikia hukumu. Unaona hiyo sasa? Nilisikia nini? Hukumu. Maana kuna dosari imefanyika na nisipotengeneza mamlaka ya shetani itainuka juu yangu. Nikamwambia Mungu nisamehe. Samehe. Zebra crossing sio mpaka kuwe kuna watu wanatakiwa kuvuka. Sheria inasema nini? Hiyo ni sheria ya kibinadamu, ni mamlaka ya kibinadamu. Inasema nini? Biblia imeshatuambia tiini mamlaka. Inasema nini? Hicho kinachosemwa kifanye. Jana nilisema unakuwa mwaminifu ukiwa peke yako. Sasa uwezo wa kuvunja, nimalizie hapo. Uwezo wa kuvunja hapo mahali walikokuwa wanaabudia miungu yao. Kwa maana yake kila kitu Kilichokuwa kinahusika ili kuwafanya wale watu waweze kutenda ama kufanya ibada. Ukisema ibada, kutenda dhambi ni ibada ya kumtukuza shetani. Yaani ili waweze kufanya chochote ambacho kitainua ama kutukuza ufalme wa shetani. Mimi ninapokuwa naishi sasa na ile mamlaka ya Mungu ndani yangu, hizo ndio kazi zitakazoweza kufanya. Lakini sisi tumefundishwa kwamba, sijasema tusifunge na kuomba, nifunge na kuomba nipate nguvu za kiroho. Kuna watu wakiomba wanaweza kukubomolea hata ukuta. Ngumi wanazopigana, mimi sijasema tusipigane ngumi, pigana maana ni ishara, haya ni maombi ya ishara na ni mazuri pia, lakini isiwe sehemu ya maisha yako, kwa sababu ile mamlaka ya Mungu ikikaa ndani yako vitakuwa vinadondoka vyenyewe, vinadondoka vyenyewe, kwa sababu nguvu ya kiutendaji ya mamlaka ya shetani haipati nguvu isipokuwa dhambi ikionekana ndani ya mtu. Na dhambi ikionekana ndani ya mtu ndiyo nguvu ya mamlaka ya shetani kuweza kutenda. Na hiyo ndio ambayo inasababisha sasa kanisa linabakia kuyaishi hayo maisha. Wakati walipofika Yeriko, waliambiwa, wekeni silaha chini, hakuna vita hapa. Zungukeni kwa kanuni hizi. Zungukeni siku ya kwanza, siku ya pili wakapewa namna ya kuzunguka, siku ya tatu. Lakini ikifika siku ya saba, tarumbeta zote zisikike, kelele zisikike. Kelele za watu zilibomoa ukuta. Hawakwenda na nyundo, hawakwenda na sururu, hawakwenda na chochote, walipiga tarumbeta. Kitu gani kilisababisha mpaka ule ukuta ukaanguka? Mamlaka ya ufalme wa Mungu waliokuwa wanatembea nao katika lile kusudi ambalo Mungu alikuwa anatembea nao. Nimewaambia tena darasani, nilikuwa nawaambia na nakwambia wewe leo, nimekuwa nawaambia unataka kuishi usife kabla ya siku zako. Ikifika kesho kama umeambiwa unaondoka, ni Mungu amesema utaenda tu, lakini sio ile ya kukatizwa na shetani. Kimaliza kusudi, mimi kama ni kesho kiambiwa njoo nyumbani, niko tayari, lakini ile ya kukatizwa hapana. Lakini itakuwa hapana wakati mamlaka ya Mungu itakapokuwa inatenda kazi katika uhai wake kwenye maisha yangu. Kama haitendi kazi katika uhai wake, shetani akiamua kukupitia na kupitia. Wakitaka kutoa sadaka zao wao waabudu shetani, na wao ukawa kwenye hiyo gari, utakufa na wao, utachukuliwa kama sadaka. Wakitaka kufanya sijui nini nini, kutoa sadaka zao, na wao watakuchukua. Lakini ile mamlaka ya kimungu inapokuwa hai, sababu ule ni ufalme, mahali popote ulipo hakuna atakayeweza kukugusa na hakuna kitakachoweza kukugusa kwa maana ya kukutoa juu ya uso wa nchi. Nikawaambia darasani, unataka kuishi, kaa kwenye kusudi la Mungu. Mtu asikudanganye. Wewe omba, mwambie Mungu, naomba ni watu wakiugua naomba niponye. Unamwambia Mungu akuponye ili ufanye nini? Uendelee kutenda dhambi ili ufanye nini? Lazima uwe na kitu cha kumwambilia. Ezekia aliambiwa tengeneza, nilisema jana, siku zako zimeenda, unarudi nyumbani. Alikuwa na kitu cha kumwambia Mungu, akamwambia Mungu kumbuka. Kwa nini? Kulikuwa na kumbukumbu ambaye ilimfanya aseme, na Mungu akasema hapana, Isaya rudi, huyu mtu anatakiwa aendelee kuishi, na akaongezewa, akarudishwa chini, aendelee kufurahia maisha. Haya ni mambo.
Ambayo kanisa imekosa sasa, lakini hatuwezi kuyapata. Lazima tuwe mahali tunakotakiwa kuwa, ambapo tutakuja kuangalia tunapofika mwisho. Mahali ninakotakiwa kuwepo ni wapi? Sisemi habari ya hapa duniani, katika ulimwengu wa roho. Huyu mtu anatakiwa awe wapi? Ndiposa mamlaka ya ufalme wa Mungu iweze kuwa hai na katika utendaji wake. Kuna anga la pili, lakini anga la pili likose uwezo wa kukuzuia wewe kumwabudu Mungu. Kama leo anga la pili linakuzuilia maombi, utaomba kwa nguvu zote hapa duniani, lakini kipimo kiko anga la pili. Anga la pili limebeba kipimo. Maombi yako yakifika pale hayafiki anga la tatu, kwa sababu wanakuwa na vigezo vya kufanya hayo na haki na uhalali. Na Mungu kwa sababu ni wa haki hawazuilii. Lakini mimi natamani sisi tuliookoka tuishi kwenye mamlaka ya Mungu. Kwenye mamlaka ya Mungu utaweza kuelewa ama utaanza kuelewa maana ya wokovu ni kitu gani, na utaanza kuyaishi maisha haya. Tusimame. Wacha leo tulifungue